Ya kulea vyura vya kiansi Marekani. Yaani kuna hela zinapigwa, mama yupo, watu mama na upiga mwingi, watu wanapiga hela. Kama leo kwenye ripoti ya CAG inaonyesha maaskari wetu hawa wameibiwa mabilioni yanayotokana na michango yao ya kufa na kuzikana. Kama CCM inaiba hela za maaskari hawa, watashinda kutuibia sisi? Unaiamini CCM kwa lipi? Wewe mwanakwela unaiamini CCM kwa lipi? Wanaiba hela za maaskari wetu, zile michango yao wanaochanga kwa ajili ya kufa na kuzikana. Kwenye ripoti ya CAG CCM wameiba, na mama yupo. Askari hawa wakati wa kampeni wanaonekana keki, lakini wanaibiwa hela zao. Alafu mi CCM, we CCM, we CCM na wenyewe. Ndio maana leo hata wewe unayejifanya mwana CCM ukipata changamoto zozote wewe hakutambui. Wakati wa kampeni wanakuja CCM hapa wanaimba nyimbo nzuri ambazo hazifanani duniani wala mbinguni. Wanakuja utasikia tieni tieni kwa moyo mmoja, nambari 1, nambari 1, nambari 1 ni CCM. Na nyie wabongo, kwa sababu wameshajua akili zenu, na nyie ndio hivyo hivyo, mnatia kwa moyo mmoja. Zikijaa utasikia Kikwete twende twende, Malecela twende twende, wewe hakuiti uliyetia kwa moyo mmoja, mnabaki ni CCM. CCM na wenyewe. Na ndio maana sisi Chadema tunasema njoeni makamanda, tuungane, tuiondoe CCM mchana kweupe. CCM leo naomba niwaambie, mimi leo sizungumzi na watu wa Chadema, nazungumza na watu wa CCM ambao bado wako kwenye blanketi zito, wamejifunika saa 8 mchana. Leo ninavyozungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, mtoto wake anaitwa nani? Anaitwa Wanu. Mtoto wake ni mbunge wa viti maalum. We nani? Mume wa mtoto wa Samia Suluhu anaitwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. We nani? Wakiamua kukaa hapa kuna rais, hapa kuna mtoto, hapa kuna mkwe, maisha yanaendelea. Nataka tuwavumbue nyie. Leo ninavyozungumza, serikali ni ile ile, wanapeana vyeo wale wale. Mtoto wa RPC mstaafu alikuwa anaitwa Zerote Steven, alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha. Sasa hivi mtoto wake ni mkurugenzi Korogwe. We nani? We nani? Huku hamna CCM, huku kuna vibaraka. Ndio maana CCM ina vipande vikuu vingapi? Vitatu. Kuna kichwa. Leo ninavyozungumza, Kikwete alistaafu rais, mke wake mbunge, mtoto wa Kikwete Ridhiwani mbunge, naibu waziri. Hussein Mwinyi alikuwa, Ali Mwinyi alikuwa rais, mtoto wake rais. We nani? Pinda alikuwa waziri mkuu, sasa hivi mtoto wake Godfrey Pinda naibu waziri. We nani? Msinidanganye maskini wenzangu kama mimi. CCM sio wewe. CCM kuna mtu mwingine tukimwambia, oh njoo tufanye siasa, oh mimi sifanyi siasa hazinihusu. Ngoja nikwambie, sisi tumeenda shule. Shule iko kichwani, tunajitambua. Ndio maana tumeamua kuwa Chadema. CCM inataka watu wasiojitambua. Na ndio maana tangu huyu ameondoka, naomba niwaambie, na hii naomba niseme kwa msisitizo, kama angekuwepo Magufuli pamoja na ubabe wake, pamoja na jinsi alivyotuzuru, mabomu alitupiga, lakini Mungu ni mwema, tuna afya kuliko watu wa CCM. Mnanionaje? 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 Nimekonda?
Nimekuwa ndani, nimekaa ndani siku 46. Huyu aliyekuwa kamanda, huyu kamanda wa polisi, na polisi msikilize, mimi sisingizi mtu. Huyu kamanda maalum anaitwa nani? Jumanne Muliro, alikuwa RPC mkoa wa Kinondoni. Wakati Tundu Lissu amepigwa risasi, sisi tulikamatwa, tulikusanyika kwa ajili ya kumwombea Tundu Lissu ili awe na afya njema. Jumanne Muliro ambaye sasa ni kamanda wa polisi, walitukamata, walitupiga virungu, tulipigwa virungu, tulilazwa ndani, tulikaa ndani, lakini Mungu ni mwema, Chadema bado tupo. Nataka niwaambieni, hakuna mtu ambaye ataweza kuondoa CCM zaidi ya wewe. Leo ninavyozungumza, tangu 2015 vijana wetu wamemaliza vyuo vikuu, hawana ajira, wako nyumbani. Mimi na mdogo wangu amemaliza chuo kikuu 2017, form 4 alipata 1 ya 11, form 6 akapata 1.6, yuko nyumbani. Yaani maana yake mimi nikiwa na buku nimgawie jero. Au mnacheka na Chama cha Mapinduzi? Sisi tuna hasira za ukweli, tuna vijana wamesoma wako mitaani. CCM watuaminisha eti kubeti ni ajira, washindwe katika jina Yesu. Leo vijana unakuta kwenye beti, mtoto amebeti, baba amebeti, mama amebeti, afu mkeka umechanika. Mnacheka na Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anajua kubeti. Leo naomba niwaambie, ningesema nimwambie afande, afande huyu asiyekuwa na shilingi 10,000 leo wote kwenda Karandinga hapo, wengi tungeenda ndani. Uongo? Hebu jisearch, una teni hapo mfukoni? Jisearch, una 10,000 mfukoni? Watu tumechoka, tumechoka maisha magumu. Leo kijana aliyeoa anaondoka nyumbani kama jambazi, anatoroka, anatoka, anatoa shomeshe, kwa sababu anajua mke wake akijua anatoka atamwambia sukari imeisha, unga hamna, mchele hamna. Uongo? Tunacheka Chama cha Mapinduzi. Niwaombe watu wa Kwela, niwaombe watu wa Kwela, CCM ni ile ile na nyimbo zake ni zile zile. Ninaombeni uchaguzi unaokuja 2024 tuondoe wenye viti wa vitongoji na vijiji. Safisha, safisha, safisha. 2025 tuweke madiwani wa bunge kupitia Chadema. Nani niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna faida kubwa ya kuchagua upinzani. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Mbeya, nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa jimbo la Mbeya mjini. Wakati kabla hatujampata Sugu, michango ya sekondari ilikuwa 10,000. Baada ya Sugu kushinda ubunge 2010, kutoka michango ya sekondari 10,000 ilishushwa mpaka 3,000. Tupige